Oh, my wife to be, naona umependeza.
Ndiyo.
Sasa mke wangu,
Niambie.
hivi unajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi?
Ndiyo.
Sasa sitaki ukosee. Kwanza mimi ni nani?
Mume wangu.
Mimi ni nani?
Mume wangu.
Mimi ni nani?
Mume wangu.
Okay, nashukuru. Sasa huu ni mwaka wa uchaguzi, sitaki ukosee. Nisikilize, mbunge nitakayemchagua mimi ndiye huyo ambaye unapaswa na wewe kumchagua.
We baba, mimi mwenyewe na maamuzi na nina haki ya kuchagua mbunge nayempenda mimi.
Hey. Kwa hiyo siku hizi na wewe umeshakuwa na maamuzi. Maana umeshakuwa na maamuzi sasa. Maana ninachokuambia wala hata uelewi. Nimesema hivi, sitaki ukosee. Mimi ndo mume wako ambaye nimekuoa. Mbunge nitakayemchagua na ndo huyo ambaye wewe unapaswa kumchagua na si mbunge mwingine.
Na mimi nimesema hivi, kama mama mwenye nyumba, mbunge nitakayemtaka mimi ndio namchagua mimi mwenyewe, usinipange wewe.
Ina maana umeshakuwa na kiburi eti?
We baba, naomba tuheshimiane sawa?
Mbunge nitakayemchagua mimi na ndiye unayepaswa kumchagua.
Wala siwezi nikamchagua mbunge unayemtaka wewe, eti ndio nimchague mimi. Kila mtu ana maamuzi yake bwana.
Hey,
Basi tunapangiana nini?
umeshakuwa na kiburi? Eti umeshakuwa na kiburi?
Baba, naomba uniache.
Jamani, shida nini? Mbona mnagombana? Yaani majirani wote wanawasikiliza. Hivi nyie mpoje?
Hata mimi namshangaa, yaani katoka huko anakuja kunikaba.
Dada sikiliza. Huyu wifi yako ana matatizo.
Ana matatizo gani?
Nimemwambia hivi, huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Na nikamwambia hivi, anapaswa asikosee, mbunge atakayemchagua mimi ndiye anayepaswa kumchagua. Sasa yeye anabishi wakati mimi ni mmeo. Ni nidhamu hiyo.
Ah, kweli sio nidhamu. Hivi wifi, tusikiliza kaka anachoongea. Yaani shida nini?
Naomba uishie hapo hapo sawa? Kuna ugomvi wetu usiuingilia kuhusu.
Jamani, mtajuana nyinyi wenyewe, mimi naenda zangu.
Kila siku wewe anakuambia wifi yako ana unaona?
Na bora uende tu.
Kwa ndo yaani leo ndo nimeshuhudia na matatizo huyu wifi yangu huyu. Shida nini? Jamani, mtajuana, mimi naingia zangu ndani waangalia video.
Nenda tu mwana kwenda. Ingilia mambo ambayo sio kuhusu.
Wewe.
Alafu na wewe. He. Sweetheart. Sasa hela mboga leo tena.
Sina pesa ya mboga. Kawaambia hao wabunge au unaotegemea kuwapa kula ndio wakupe pesa ya mboga.
Basi naomba hela sabuni.
Sina pesa ya sabuni. Kawaambia wabunge hao unaotegemea kuwapa kula ndio wakupe pesa ya sabuni.
Alafu kumbe una matatizo wewe. Sasa kuninyima hela nipe nani?
Wewe si unajifanya mbishi. Nimekuelekeza kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mbunge anayestahili kupewa kula ndiye huyo ambaye nategemea mimi kumchagua. Sio wengine nisiowajua.
Kwani huyo mbunge mbona unampa kipaumbele unamjua?
Aha. Nisikilize.
Kuna siku moja hata kuja hapa kutupa hata hela ya mboga.
Nisikilize mke wangu. Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize. Yaani hilo ndo swali ambalo ni la msingi sana ambalo umelizungumza. Yaani nikwambie tu, mbunge ninayemzungumzia tumenufaika mambo mengi kupitia yeye. Jambo la kwanza nisikilize. Kijiji chetu kilikuwa hakina mawasiliano. Sasa hivi kina mawasiliano. Kijiji chetu kilikuwa kipo katika mazingira ya chini kabisa, lakini leo kwa nguvu yake tuna sekondari. Sasa unataka kuniambia huyo mbunge hafai? Na bado tu katika kijiji, si katika kijiji chetu tu, na vijiji vingine. Ukienda kijiji cha jirani hapo, kuna shule amejenga, kuna barabara ametengeneza, na vijiji vingi amefanya kazi. Sasa tuwape kula watu ambao wala hata tuwajui.
Sawa basi, mimi ninachohitaji tu ni hela ya mboga. Hela ya mboga.
Pesa hakuna shida, lakini nataka uniambie, je, uko tayari kumpa mbunge?
Mwingine baadaye.
Okay, basi nakuja nikukute ndani.
Ndio maneno.
Mwanamke unakuwa mbishi wewe. Na kilipu hii utamchagua ninayemtaka mimi. Wabunge wengine mimi siwajui bana. La.